Nimekamilisha ile kafara moja kati ya mbili mlizozihitaji. Naomba, nataka nguvu zangu zirudi, niwe kama mwanzo, na chochote nitakachofanya asitoke mtu yoyote kunipinga. Naombeni muipokee kafara iliyobaki na waahidi kuwaletea. Naomba mnirudishie nguvu zangu. Napata shida sana, binti wa kiasili ananisumbua. Naomba mnisaidie. Pokeeni hii kafara. Asante sana kwa kuipokea kafara yangu ya kwanza. Nitawaleteni na kafara ya pili. Asanteni.
Ron, ni muda sasa umepita, inabidi mimi na wewe tuweze kwenda nyumbani kwetu ili tukaweze kupata baraka za wazazi.
Lakini mimi sio rahisi kwenda kwenu kwa sababu jamii yako haifanani na jamii yangu. Sielewi ni namna gani watakavyonipokea. Alafu hata siku moja hukuwahi kuniambia kwamba kwenu mnaishi vipi. Unatakiwa unielekeze kwanza mila na desturi ambazo mnazitumia nyinyi kwenu, kisha ndipo niende. Aya, nikienda hata kusalimia sijui.
Usijali kuhusu hilo, maana kule nyumbani kwetu ni watu wazuri sana, hawana mambo kama ya huku. Alafu kuhusu salamu, ni salamu za kawaida tu, lakini nitakufundisha mambo baadhi.
Unapaswa kunielekeza sasa kabla ya mimi kufika huko, maana nahofia nisije nikaenda huko mwisho wa siku nikabaki huko huko.
Sawa, lakini nimefurahi kwa sababu umekubali kwenda na mimi nyumbani.
Na kitu kingine, mimi kama nitaenda huko basi nitaenda kujulikana, kisha nitarejea huko nyumbani.
Utarudi? Sema utarudi na mimi, sio utarudi peke yako.
Sawa, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Nenda ndani kapike basi.
Aya.
Nilikuona kwa mbali, moyo ukacheza, tabasamu lako likanifanya nilelea. Ahadi zako zilikuwa kama ndoto.
Tafuka.
No. Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Samahani kwa usumbufu. Sijui ulilala mwenyewe.
Nilikuwa nimelala, si unajua tena uchovu wa jana.
Mimi hapa nimekuja kukuaga. Naenda zangu shamba kutafuta tafuta kisamvu kidogo.
Ni jambo zuri. Kwa maana hata humu ndani mimi nilikuwa sielewi kwamba leo tunakula nini. Kwa vile umejiongeza dadangu, vizuri sana. Hata mimi leo nitatoka. Nitaenda kwa Aloni kufuatilia kuhusu mpango tulioongea.
Ila kakaangu, uko unapoenda huko unibebea hata nusu ya mchele. Maana mimi hapa nyumbani nishachoka ugali. Maana tangu ununue huo unga kuweka ndani, basi asubuhi mchana ugali, asubuhi mchana ugali.
Sawa, usijali. Nitanunua mchele kwa maana leo na kifumbili changu. Kwa mambo yatakuwa sawa.
Kweli. Baadaye basi.
Haya, kwa njema kwenu.
Nina muda sasa sijaonana na Chakoma. Sijui hata amepatwa na nini. Maana yuko kimya sana, hata kunitafuta hanitafuti. Ila itabidi nimtafute mimi mwenyewe. Maana hata hivyo nimemmiss sana.
Sijui hata amenipa nini huyu mkaka. Yaani muda wote namwaza yeye tu. Na hivi yuko mbali na mimi ndo nahisi kuchanganyikiwa kabisa yani.
Nadunda juu. Nilisema sitapenda, mapenzi yanaumiza, lakini wewe.
Kafuka, leo hii wewe unahitaji msaada kwa huyu binti, ikiwa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kusambaza sifa mbovu, chuki kwa wanakijiji na kuwaaminisha kwamba huyu binti ni binti wa ajabu, tena ukasubutu kumpa hata kesi. Kafuka, ukasema kwamba yeye ndo alomuua mchumba wako Fatuma. Unalikumbuka hilo? Lakini
Ndio nakumbuka.
kama unalikumbuka hilo, umewezaje kupata ujasiri wa kuhitaji awe msaada wako leo?
Na ndio maana niko hapa leo kwa ajili ya kuomba msamaha.
Na hivyo ndivyo tulivyo binadamu, tuna kawaida ya kujisahau sana. Tunaweza kukuza kitu ambacho hatuna ushahidi nacho. Kafuka, mimi na wewe tulikuwa tunagombana kila siku, nikikusii kwamba unayoyafanya sio sahihi, unakosea. Lakini nadhani wakati unaongea na sasa umeongea kwako, umejua kwamba yule binti sio mbaya, yule binti ni mtu mzuri. Na mimi niliwaaminisha sana kwamba ujio wa yule binti ni mwanga na nuru ndani ya kijiji chetu, lakini nyinyi wote mliamini kwamba ni laana na ni giza limeingia ndani ya kijiji chetu. Mimi sina chuki na wewe binafsi, kwa sababu hujanikosea mimi, ila uliyemfuata yupo, yeye ndo unapaswa kumuomba msamaha na yeye ndo ataamua akusamehe ama asikusamehe, kwa sababu mimi haukunikosea, uliyemkosea ni yeye. Kwa hiyo subiri hapo niende nikakuitie, kisha utaongea naye. Ana shida na wewe, nenda kamsikilize.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti.
We dada, we dada, una shida gani?
We nani? Yaani ule watu wanaokujaga wale leo wamenijia tena wengi wengi. Wamenifanya leo mimi naonekana mtoto mrembo, mtoto mzuri. Nikwambia yani yule mtu mmoja yule amekuja nkinki, ameniambiaje, we mtoto wewe una macho marembo. Wewe nijibu sasa, umepata nini hapa?
Jamani.
Dadangu samahani, nina shida. Nilikuwa naomba umponyeshe dadangu moja kwa moja, kwa maana kichaa chake kimekuwa kikipanda.
Anakuwa ni mtu wa kupiga piga sana watu.
Kwa nini umetoa mimba ya dada yako?
Nilifanya hivyo kumnusuru dada yangu, kwa maana hata kama angejua kwamba na mimba, huenda angechukua maamuzi magumu.
Hilo ni kosa ambalo umelifanya kwa sababu umeua kiumbe kisichokuwa na hatia, ila hiyo dhambi itakutafuna wewe mwenyewe. Na kuhusu dadako, mimi nitamsaidia kwa sababu hakuna cha kuhofia tena.
Sawa, nitashukuru sana.
Macho yake naona siri za dunia.
Wewe ni nani unayesubutu kunizibia njia? Hivi watu wa kijiji hichi mnanichukuliaje mimi? Oh, kumbe ni wewe shetani ulokosa pa kuishi, unatangatanga tu. Mjarana mja subuhana wewe. Usiku na mchana unawaza mabwana.
Hebu punguza makasiriko hivi.
Kama wewe. Mimi sio ifi yako. Tena uishie hapo hapo. Nipite nipite hapo.
Shika hicho kisu na kuamuru. Naomba ukamuue yule binti wa kiasili. Hakikisha unamchoma mpaka anakufa. Ageuka. Kafanya nilichokwambia. Alinisumbua sana. Natumaini leo ndo mwisho wa maisha yake.
Hivi wewe ni mara ngapi nimejaribu kukwambia sihitaji nikuone hapo kwa kaka yangu? Lakini unielewi. Si ndio? Unanipanda kichwani. Sasa basi, leo nataka nikuoneshe dhahiri shahiri jinsi ambavyo sikuhitaji hapa nyumbani kwetu.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Loni, mwache.
Nimwache wakati anafanya ujinga?
Mwache. Hiyo sio akili yake. Hapo alipo anaongozwa.